Karibu katika sehemu ya tano ya simulizi hii kali ya kufikirika iitwayo Mgombea wa Ajabu, Chizi Aliyetikisa Taifa. Katika sehemu hii, mtunzi anatuonesha mapinduzi hewani, mashairi ardhini. Hizi ni njama ya watu wasiolala. Mataifa makubwa yaliyozoea kudhibiti dunia kwa mikataba, madeni na mashirika yalianza kuona udogo wa nchi ya Chilongo kama tishio. Taarifa zilivuja kutoka vyanzo vya kijasusi. Mkutano wa siri mjini Taunizo ulikuwa na ajenda moja kuu: kumng'oa mwenda wazimu kabla hajaambukiza wengine. Lakini kabla hata ripoti hazijafika mezani mwa babalozi wa pande zake, Chilongo aliitisha mkutano wa dharura wa kitaifa kupitia redio ya kipau cha mti, akasema kwa sauti ya kujaa kejeli, "Wasidhani hatujui, kama watatumia dola, sisi tutatumia midoli. Kama wanatuma vibaraka, sisi tutatuma mashairi. Na kama wataleta bomu, sisi tutapiga makofi kwa lugha ya kizazi." Siku ya jaribio ikafika. Vijana wa mtaani waliozoea kuuza sigara moja moja na kushika pochi za mamalishe waliunda kizuizi kila kona ya mji. Wakavaa fulana zenye maandishi, "Mpumbavu wao ni mjanja wetu." Na pindi ndege ya kivita iliporuka juu yao, wakapiga vuvuzela na marimba wakasema, "Hapa hakuna petroli, lakini kuna roho isiyouzwa." Mapinduzi yakafa kabla hayajaanza. Mnaona sasa? Wakati wachambuzi wa kimataifa walipokuwa wakitabiri kuanguka kwa nchi hiyo ya Bwana Chilongo, mambo yaligeuka kama sinema ya Kichina. Uchumi ukapaa kwa kasi isiyoelezeka, asilimia 18 kwa mwaka, kwa kutumia mihogo, uji wa ulezi na mtandao wa kidigitali wa kubadilishana bidhaa kwa mashairi. Kwa badala ya pesa, tulianzisha Sauti Coin. Ukihifadhi methali ya asili au kitendawili kizuri, unapewa mkate. Elimu ikageuka kuwa ya kipekee. Kila mtoto huandika masomo kwa mfupa wa ndovu waliotupwa na majangili zamani. Hakukuwa na vitabu, bali watoto walijifunza kutoka kwa wazee waliowahi kuwa wazimu. Polisi walibadilishwa na wachekeshaji wa kitaifa waliokuwa wakipunguza migogoro kwa vicheko badala ya risasi. Badala ya virungu, walikuwa na kifimbo cha ndazi na vicheko vya kejeli. Wanasayansi wa kimataifa walikuja, wakasema, "Tunahitaji kuja kujifunza sayansi ya kichaa huyu, amewasha nishati ya kusukuma dunia bila jua wala upepo." Ni balaa. Baada ya siku kadhaa kupita, kakutokea usiku uliovunja shangwe. Usiku wa tarehe 33 Oktoba, Chilongo alikuwa hewani kwenye redio ya kitaifa akijibu maswali ya watoto wa shule ya msingi Magaga kijijini Tumbwasa. Mtoto mmoja akauliza, "Rais, ukifa tutafanya nini?" Akatabasamu kidogo akajibu, "Mkitaka kuniua ni rahisi, kataeni ukweli niliowapa. Mkitaka niishi, basi jifunzeni kusema hapana, hata kama mkono umetolewa na sadaka ya sumu." Wakati huo huo, Ikulu itazama gizani, jenereta likazimika, simu za mawasiliano zikaingia ukimya, helikopta zisizo na alama za taifa zikatua kimya kimya kwenye uwanja wa nyuma wa Ikulu. Mbwa walilia, miti ilitikisika bila upepo. Watu wachache wa usalama waliokuwepo walizuiliwa na kikosi kilichovaa mavazi ya mpira wa golfu, hila mpya ya majeshi ya kisasa. Hivi unajua hali hiyo ilichanganya kila mtu? Ila kuna chizi moja aliandika kiperushicho chenye simulizi ilisomeka, "Ndugu wa ugali waliogeuka." Walioitwa falsafia wa uji wa ugali, washauri wa karibu wa Chilongo, waliwasaliti. Walikuwa watu wa ndani, aliyekuwa mpishi wa Ikulu, mwanasheria wa katiba na jenerali aliyefukuzwa kwa uvivu wa tumbo. Walipanga njama kwa utalimu, wakaduka mifumo ya mawasiliano ya kijiji na Ikulu, wakafanya mikutano ya siri na mabalozi wa mataifa makubwa, wakakodi askari kutoka nchi jirani wakiwa wamevaa kama watalii waliokuja kutazama ndege wa porini. Wakatoa tamko kwa vyombo vya habari, "Tutarejesha demokrasia ya kawaida. Huyu mtu kachafua protoko kama zote." Hapo ndipo pakatokea machozi ya mawe na vitabu. Alfajiri, redio ya taifa ikacheza rekodi ya mashairi ya Chilongo ya zamani, mashairi aliyosema akiwa bado ni mchuazi wa samaki na vitunguu kabla hajawa rais.
Wasitake kuamka wataamshwa na kilio, lakini kilio kibwa huwa hakitoki kwa macho, bali kwa matumbo yasiyojazwa. Wananchi walielewa ujumbe, kitu kikawa kimevunjika. Kama miito ya wito wa asubuhi, wanawake walikusanyika nje ya Ikulu wakiimba kwa sauti ya huzuni. Chilongo mwetu, jinga lenye busara, mti uliotufunika mvua. Watoto wa mtaani walichora picha za Chilongo kwenye kuta za shule. Maana malishe wakasambaza uji bure mbele ya Ikulu akisema, tulisahau kumpa uji kabla hajalala usiku wa leo. Jamani, jamani, ni nani aliwahi kuona ngoma za maji na makondoo? Majenerali walitangaza kwa sauti, rais ameondolewa madarakani, serikali ya mpito imeundwa. Wakatangaza mkiongozi mpya, jamaa asiyejulikana lakini mwenye jina la kizungu. Lakini kabla hawajazungumza dakika mbili, milio ya sufuria, ndoo, vyungu na midomo ya wananchi ililipuka kote nchini. Ilikuwa kama ngoma ya vita. Katika kila kijiji watu walicheza na kulia. Hili halikuwa maandamano, ilikuwa ibada ya sauti. Wazee wa mila walikusanyika chini ya miembe, wakasema kwa pamoja, Chilongo si binadamu tu, ni roho ya msitu. Mkitaka kumng'oa, mng'oe na ardhi hii, lakini mking'oa ardhi, mtakalia wingu la hasara ya vizazi. Mwisho wa sehemu ya tano ya simulizi hii ya Mgombea wa Ajabu, Chizi Aliyetikisa Taifa, Mapinduzi Hewani, Mashairi Ardhini. Je, ungetaka tuendelee na sehemu ijayo au tuishie hapo? Comment yako tafadhali.